Sauti ya Uislamu nchini Burundi.
الحمد لله الكبير المتعال صاحب العطايا والكرم والإفضال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم تزول فيه الجبال ويذوق المجرمون فيه الذل والوبال ويتحلى المتقون بأتم النعيم وأبهى الجمال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وسيد الخلق بلا جدال، أوضح ما تحتاجه الأمة في الحاضر والمآل، فمن ضل عن سنته فقد وقع في الحيرة والضلال. صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وتابعيهم وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الذي تعرض فيه الأعمال. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا أن من أعظم وأجل الطاعات والقربات أن يتذكر المسلم ما أنعم الله به عليه في بدنه ودينه ودنياه. فما أعظم أن تستحضر أيها المسلم وتتذكر على الدوام نعم الله عليك في بدنك وأولادك ودينك. قال بعض السلف: ذكر النعمة يورث الحب لله عز وجل. Tumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ashukuriwe peke yake Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye aliyetukuka kwa sifa za ukamilifu, asiyekuwa na upungufu wa aina yeyote. Ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo. Ama baada ya hayo, enyi ndugu waumini, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwokopeni Mola wenu enyi ndugu Waislamu, tambueni na mwelewe ya kwamba ya hakika ya matendo yaliyokuwa makubwa ya kumkurubisha mwayo mwanadamu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, yenye utukufu uliokuwa mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye muumini, ni yeye Muislamu daima kujiitamu na kuikumbusha nafsi yake juu ya neema zake Allah subhanahu wa ta'ala alizomneemesha kwazo, sawa ni katika kiwiliwili chake au katika dini yake, vile vile na ndani ya dunia yake. Ulioje ukubwa wa muumini kuhisi na kuweza kukumbuka daima neema zake Allah subhanahu wa ta'ala anazomneemesha kwazo usiku kwa mchana. Neema alizonazo huu mwanadamu katika kiwiliwili chake, kwa wanaye ambao anaowamiliki, vile vile juu ya dini yake ambayo aliyoruzukiwa kwayo na Mola wake. Wasema baadhi katika wema ya kwamba ya hakika mwanadamu kuishi hali ya kwamba ni mwenye kukumbuka neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni moja kati ya sababu itakayomrithisha kwake mwanadamu kuweza kuyapata mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Atukumbusha mmoja kati ya wema asema kwamba akthiru dhikra hadhihi ni'am, kithirisheni daima jameni kuzikumbuka hizi neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna dhikraha, kwani kuzikumbuka hizo neema za Allah huko ndiko kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, innal kathira minan nasi fi majalisihim, ya hakika ya watu wengi katika vikao vyao, wa bainahum wa baina anfusihim, baina yao pamoja na nafsi zao, yadhkuruna almasawia walmasaiba, ni wenye kukumbuka daima mapungufu tu daima, wao ni wenye kukumbuka matatizo tu peke yake. Ni yule ambaye Huyu muumini ama huyu Muislamu yuaketi katika kikao katika genge fulani la watu, akiwa ni mwenye kusimulia habari ya hali yake ya kimaisha, labda uchache na udogo wa riziki yake, labda mahitaji yake namna yalivyokuwa mengi na ugumu wa hali ambayo aliyokuwa nayo. Wal akharu, pamoja hivyo hivyo mwingine, daidanuhu dhikru maaiba ad-dawlati wal mas'ulina, huyu mwingine yeye ni lipi analolitekeleza? Yuwasimulia tu peke yake mapungufu labda ya kiserikali, mapungufu ya wale ambao ni wenye kumiliki au wasimamizi wa baadhi ya mambo kadhaa. Wayatajahaluna dhikra ni'ama Allahi alaihim, lakini huyu ndiye wa kwanza mwenye kusahau, mwenye kuto kukumbuka neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama minna wama manna bihi alaihim min as-sihhati wal afiyati wal hidayah, na huyu ni mwenye kusahau yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomneemesha kwayo miongoni katika afya njema, miongoni katika uongofu. Wa hadha la yaliqu ma'a rabbil mun'imi almutafaddili alaihim. Hili ndugu waumini, tambueni ya kwamba ni jambo ambalo lisilopendeza kwa muumini, ni jambo ambalo lisilopendeza kwa Muislamu yeye kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuyazungumzia tu mapungufu, ni mwenye kuto kukumbuka neema za Allah alizomneemesha kwazo, alizompa kwazo. Yeye akawa ni mwenye kusimulia mapungufu, yeye akawa ni mwenye kusahau mazuri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali haya si yale ambayo yanayomstahiki muumini kwake juu yake kuweza kuambatanika, kuweza kushikamana nayo, hali ya kwamba haya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumneemesha usiku kwa mchana. Wa ni'amullahi kathiratun adhima, tambueni enyi waumini ya kwamba neema zake Allah ni nyingi mno. Wama khafiya minha aktharu wa a'zam, na neema zilizojificha kwetu tusizopata kuweza kudiriki, tusizopata kuweza kuziona ni nyingi na ni kubwa kabisa. Walkathiru minan nas yastahdhiru ni'mata almakali walmashrabi walmaskani faqat, wengi katika watu hupata kuhisi ama kudiriki kuziona neema chache miongoni katika neema kubwa. Labda mtu akaona ya kwamba neema aliyokuwa nayo ni yeye kupata chakula, ni yeye kupata kinywaji, ni yeye kupata nafasi ya kuweza kuishi. Hizi ndizo akaona ya kwamba ni neema tu peke yake. La wallahi ya Abdallah, sivyo hivyo mnavyodhani enyi waumini. Walam ya'lam anna hadhihi min aqalli ma an'ama Allahu bihi alayhi, lakini huyu mwanadamu hapati kukumbuka wala kuweza kudiriki ya kwamba hizi neema anaona ya kwamba ndizo neema amemiliki, hichi chakula anaona ya kwamba ndicho chakula ndio neema kubwa aliyomiliki, hichi kivazi anachovaa, hii nafasi anayoishi akaona kwamba ndiyo neema iliyokuwa kubwa amemiliki. Wallahi mwanadamu anasahau ya kwamba bali hii ni neema ndogo miongoni katika neema kubwa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Darda radiyallahu anhu, aeleza huyu sahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Darda anasema ya kwamba man lam ya'rif ni'mata Allahi alayhi illa fi mat'amihi wa mashrabihi, yeyote ambaye asiyetambua neema ya Allah, asiyediriki neema ya Allah isipokuwa katika kinywaji, isipokuwa katika chakula anachokula tu peke yake, faqad qalla ilmuhu, huyu ilmu yake ni chache, huyu kudiriki kwake kutambua neema za Allah ni kudogo kabisa. Wa hadara adhabahu, kadhalika amekurubia huyu kuweza kuishi katika adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Naam, ayuha almuslim, kam min an-ni'ami al'azimati aljalila, ndiyo enyi ndugu Waislam, ni ngapi katika neema zilizokuwa kubwa kabisa, allati tatamatta'u wa tataqallabu biha.
Hizi neema wewe muumini waishi ndani yake, waishi hali ya kwamba hali kwa hali kikubadilikia ukiishi katika neema hizo, wa anta la tatadhakkaraha wala tastahdiraha, wewe hali ya kwamba si mwenye kuzikumbuka wala mwenye kuhisi hizo neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa sitrullahi alayka, alaysa sitrullahi alayka wa adamu kashfi maayibika wa dhunubika ni'matan la tuqaddaru bithaman. Ewe muumini, si kwamba wewe waishi ndani ya hii dunia ukawa ni mwenye kustirika, ukawa ni mwenye kuhifadhika, Allah akakulinda kwa aibu zako, Allah akakustiri kwa aibu zako mwanadamu, kwamba hii ni neema iliyokuwa kubwa, neema ambayo isiyoweza kuhesabika wala kukadiriwa kwa thamani yoyote. Madha an ni'mati llahi alayka fi salamati irdika wa ahlika, wasemaje ewe muumini, wasemaje ewe Muislamu juu ya neema ambayo Allah anayokupa kwa kuweza wewe heshima yako kuilinda kwa watu, utu wako Allah kuihifadhi, familia ikawa imestirika na wewe ukaishi katika usalama. Alasta muafa min alwaswasati almayitati alqatila, si wewe ambaye umesalimika, Allah akakusalimisha kutokamana na wasiwasi, kutokamana na stresi tofauti, pengine hizi zikakupelekea kuweza kukumaliza maisha yako wewe muumini. Alasta muafa fi badanika, si wewe ambaye mwili wako leo umejawa na afya iliyokuwa nzuri, Allah amekupa neema hiyo. Indaka qutu yaumika, unacho chakula waweza ukala katika siku yako hiyo. Aminan fi baitika wa ahlika, waishi nyumbani kwako, waishi ndani ya familia yako ndani ya usalama. Alasta tatamattau bin-nadhari was-sam'i wal-aqli, si wewe ambaye leo ewe muumini, ewe mja wa Allah, waishi hali ya kwamba ukiwa na neema iliyokuwa nzuri kabisa, neema ya macho waona, masikio wasikia, wapata hata kuweza kuzungumza. Ya man tashtaki qillata almal, ewe ambaye unaenadi kila kukicha, maisha yamekuwa ni magumu, hali imekuwa ni ngumu, hakuna pesa kwa sasa, wa kathrata duyun, na madeni yamekuwa ni mengi, hatta ansatka kulla ni'matin tataqallabu biha, hadi hali hiyo na wewe kuweza kusongona kila kukicha, kuweza kulia kila kukicha, ukawa ni mwenye kuzisahau neema za Allah ulizokuwa nazo. Atuhibbu an tu'ta al-amwal, je, wapenda upate mapesa na mapesa, watuslaba ni'matan wahidatan min hadhihi an-ni'am, ila Allah akakuondolea hizi neema walau kwamba neema moja tu peke yake. Waonaje ewe mja wa Allah, lau kwamba ungelipewa dunia, ukapewa, ukajaziwa, ukajaziwa, ukapewa vilivyokuwa vya dunia vizuri ukamiliki, lakini ukaikosa neema ya macho kuweza kutazama. Je, wahisi ya kwamba ungeliishi katika furaha ipi? Wahisi kwamba yale mapesa unayoyafikiria, ile mali unayofikiria, lau kwamba ungeliishi ukakosa masikio ya kuweza kusikia, wewe ukawa ni kiziwi hausikii tena, au ukawa ni bubu hauwezi kuzungumza, na mapesa uliyokuwa nayo, utaishi katika furaha kweli wewe mwanadamu? Ya ibna Adam, kumbuka ya kwamba Allah kasadiki haya aliyosema ndani ya kitabu chake aliposema, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu daima, hakika mwanadamu daima, licha ya kupewa na Mola wake, yeye ni mwenye kuto kukumbuka neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha dhalimu fi fi'lihi wadh-dhulmu mardudun ala man zalama, ila mata anta wa hatta mata tashku almusibati wa tansa an-ni'am. Ewe ambaye unaidhulumu nafsi yako, ewe binadamu ambaye unaidhulumu nafsi yako kwa matendo yako, hakika dhulma hiyo itakurejelea wewe ambaye unaidhulumu hiyo nafsi yako. Hadi lini ewe mwanadamu, hadi lini wewe utaishia kuweza kushtaki kila kukicha? Utaishi hali ya kwamba ni mwenye kupiga kelele, jameni, hali kadha kadha kadha. Utaishi lini? Utafikia hadi wapi?
Watansa ni'am, na ukawa ni mwenye kuzisahau neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani Mola wenu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kusamehe.
Nur TV ni sauti ya Uislamu nchini Burundi.
Alhamdulillah, alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du, ibadallah, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu waumini, anaeleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yasikilizeni maneno yake yaliyokuwa mazito, atukumbusha katika maneno yake makubwa ya kwamba ni'matani, neema mbili, neema hizi mbili, maghbunun fiha kathirun minan nas, watu wengi wao hao ni wenye kupata kughafilika katika neema hizo. Watu wengi si wenye kujitamu na neema hizo. Watu wengi si wenye kudiriki umuhimu wa neema hizo. Watu wengi si wenye kudiriki thamani ya neema hizo. Asemaje Mtume? As-sihhatu wal faragh, ni neema ya afya iliyokuwa njema, ni neema ya wakati ambao mwanadamu anakuwa nao pasina kushughulishwa na jambo lolote lile. Ndugu yangu muumini, qala Wahbu ibni Munabbih, asema mmoja kati ya wema ya kwamba maktubun fi hikmati ali Daud al-afiyatu al-mulku al-khafi. Asema huyu mmoja kati ya wema ya kwamba ya hakika imepata kuandikwa katika Alu Daud, katika kitabu maalum cha watu wa Daudi, ya kwamba al-afia, kwamba afya iliyokuwa njema, siha iliyokuwa njema, mtu akaishi hali ya kwamba pasina kuwa na maradhi, afya yake njema, hana cha sukari, hana cha mafuta yaliyokuwa makubwa, labda hawezi akala na chochote, ya kwamba mwenye kuipata afya iliyokuwa njema huyu ameumiliki ufalme ambao uliojificha. Huyu amemiliki, ameupata ufalme ambao uliojificha kabisa. Ayuha almuslim, ewe ndugu yangu Muislam, wa inna ni'mata Allahi alayka fi dinik, ya hakika ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala anayokuneemesha kwa wewe kuweza kukuneemesha, kukupa hii dini na kukuchagua kuwa Muislam, wa salamati aqidatik, kadhalika ukawa na akida na itikadi iliyokuwa salama, pasina kumshirikisha Allah na chochote, pasina kwenda katika uzushi, pasina katika jambo lolote. La hiya a'dhamu ni'ma, tambua ya kwamba hii ni neema iliyokuwa kubwa. Wa afdalu minna, vile vile pamoja na hayo ni zawadi iliyokuwa kubwa ambayo Allah anayokuneemesha na aliyokutunuku kwayo. Wa hiya allati yajibu alayka shukruha ala dawam. Hivyo ndivyo ndugu yangu muumini, watakiwa kumshukuru Allah daima na kudumu katika jambo kama hilo. Yaqulu ba'du salaf, kulli ni'mati llahi alayka fi dinika ashkaru minka li ni'mati llahi alayka fi dunyak. Ewe muumini, daima ishi huku ukikumbuka hii neema ambayo Allah kakuneemesha kwayo, neema ya dini hii, wewe kuwa Muislamu, kwamba hili jambo ndilo linalostahiki zaidi kushukuriwa kuliko neema labda pengine ya afya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuneemesha kwayo. Faya man barasta rabbaka bil maasi wadhunub, ewe ambaye ni mwenye kumdhihirishia Mola wako, ewe ambaye ni mwenye kumzagazia Mola wako maasi pamoja na madhambi, ala yastahiqu man matta'aka wa faddalaka bihadhihi ni'am, ewe mwanadamu, si yeye ambaye Anayestahiki peke yake Allah, aliyekutunuku neema hii na aliyekuchagua kukupa neema hii, an tashkurahu alaiha, kuweza kumshukuru Allah juu ya neema hiyo, kula yaumin wa fi kulli hin, kila siku na kwa kila wakati. Ewe ndugu yangu Muislam, kumbukeni na mkumbuke neema zake Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesheni kwayo. Wa'lam ilma al-yaqin, vile vile tambueni pasina kuwa na shaka ndani yake, anna ni'ama, ya hakika ya neema, idha shukirat qarrat wa zadat. Kadhalika hizo neema ikiwa mtamshukuru Allah, hivyo ndivyo itakavyothibiti neema, hivi ndivyo itakavyodumu pamoja na nyie, na ndivyo itakavyodumu ndugu zangu Waislamu. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amekwisha kutangazieni ya kwamba endapo mtamshukuru Mola wenu basi atakuzidishieni, na mkimkufuru Mola wenu ya hakika ya adhabu yake ni nzito. Ala wasallu wasallimu ala alhadi albashir akrama rasulin wa ghairi nadhir faqad amarakum Allahu bidhalika al-latif al-khabir haythu qala azza min qailin fi kitabihi al-aziz inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم أيدهم بنصرك يا رب العالمين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا يا أرحم الراحمين، اللهم كن لهم معينا ونصيرا يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك ونعوذ بك، اللهم إنا نسألك زيادة في نعمة، اللهم إنا نسألك زيادة في نعمة، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Nur TV ni sauti ya Uislamu nchini Burundi.